Tarehe 5 mwezi wa 10, walimu nchini Tanzania wataungana na wenzao duniani katika kusherehekea siku ya walimu duniani. Pamoja na changamoto ambazo walimu wanazipitia, lakini walimu wameendelea kuwa nguzo muhimu katika ustawi wa jamii, hasa kutokana na maarifa wanayoyatoa katika kujenga jamii iliyo bora. Katika kuangazia maadhimisho ya siku ya walimu duniani mwaka 2024, leo katika mahojiano nimemkaribisha katibu mkuu wa chama cha walimu wa shule za binafsi nchini Tanzania TPTU, Bwana Julius Nkwabi Mabula. Na siku ya hii leo ninataka kuangazia mafanikio ambayo yamefikiwa na chama hicho cha walimu wa shule za binafsi nchini Tanzania tangia kuanzishwa kwake.
Mimi naomba nikushukuru kwa kunitafuta kwa siku ya leo ili tuweze kuzungumza juu ya hiyo ya siku ya walimu duniani. Mimi nimekuwa nikiongea siku zote kwamba ni siku ambayo kwa kweli ni muhimu kwa mwalimu kwa sababu ni siku yake. Lakini sasa kama unavyojua kwamba sisi kama chama cha walimu wa shule za binafsi kwamba tunajivunia nini mpaka siku hii ya leo tangu ujio wa chama chetu. Tunamshukuru Mungu kwamba kikubwa ambacho tunaweza kujivunia kama ni kwamba tumeweza kujenga mtandao mkubwa lini. Kwa sasa imefika sasa hatua sasa serikali ya Tanzania sasa chama chetu imekitambua. Tumekuwa tukipata ushirikiano mkubwa kila sehemu ambapo tunapohitaji msaada wa serikali. Kwa sababu unajua serikali ndio chama ambacho kinachosimamia sisi kama raia wa nchi hii. Kwa hiyo hilo ni la kwanza kwamba tunamshukuru Mungu kwamba tumefanikiwa sasa kufikia hatua ambayo kiasi kwamba sasa serikali imekitambua chama licha kama ndio hiyo kisajili, lakini sasa imefika sasa mara kama imekitambua na inakipa ushirikiano. Lakini jambo la pili ni kwamba tunamshukuru Mungu tumefika sasa hatua za elimu kuhusu chama cha TPTU sasa kwa walimu na waajiri. Sasa tumefanikiwa sasa pakubwa kuipeleka sasa, wengi wamejenga sasa uelewa mkubwa kama hiki chama kipo kwa ajili ya walimu, kwa ajili ya kuwasaidia walimu wa shule za binafsi, lakini na waajiri pia sasa wameanza kufungua milango kwetu. Naweza ni kama mfano kwamba Kanisa Katoliki kwa sasa tunafanya nalo kazi kwa ushirikiano wa hali ya juu sana Tanzania nzima, lakini pia kanisa la Anglican na kanisa la Lutheran sasa wamefika sasa hatua wametupa ushirikiano mkubwa. Tumeshaanza kazi ya kusajili wanachama. Hiyo nadhani ilikuwa ni jambo la pili. Kwa hiyo kwetu haya mambo ni ya kumshukuru Mungu. Lakini jambo la tatu la mwisho kwamba tumepanua mtandao wa chama, sasa tunapatikana nchi nzima. Kwa hiyo mikoa yote 26 ya Tanzania bara, ukienda kwenye nchi hii unatupata. Tayari tuna maafisa wetu ambao kwenye hiyo mikoa. Kwa hiyo hayo mambo matatu ni jambo la msingi kwetu sisi kujivunia.
Nataka kujua ni yapi majukumu yenu katika kujenga uelewa kwa walimu ambao bado si wanachama wenu ili kuhakikisha nao wananufaika na yale ambayo mnayafanya ninyi kama chama kwa maslahi ya walimu nchini Tanzania ambao wanatokana na shule za binafsi.
Kwanza lazima tuseme kweli kwamba sisi chama cha wafanyakazi chochote huwa tuna kazi kuu mbili tu. Yaani chama cha wafanyakazi chochote kile duniani kote, kazi ya kwanza ni kulinda maslahi, lakini kazi ya pili ni kupigania haki za wanachama wake. Hizo ndio kazi za chama cha wafanyakazi, kupigania haki za wanachama wake na kulinda maslahi ya wanachama wake. Sasa kwa walimu ambao sasa bado hawajajiunga na sisi kama chama, ni kwamba hiki ndo chombo chao na hii ndo sauti na hii ndo sauti yao. Kwa hiyo ni muhimu kujua kwamba kama wanahitaji umoja na mshikamano, hiki ndio chombo cha kuweza kujiunga nacho. Lakini sisi kama chama kwa sababu tunajiendesha kwa walimu ambao wako sekta binafsi, sisi tuna makundi mawili, tunamwangazia mwajiri, tunamwangazia pia na mwajiriwa, kwa sababu bila mwajiri mwajiriwa anakuwa hana sehemu ya kuajiriwa. Kwa hiyo hilo ndio maana sasa imefika hatua sasa waajiri wengi wameweza kutuelewa. Unakumbuka mwaka jana tumepambana sana serikali kuambia ifute kodi, tozo, ada na michango kwa waajiri wa shule za private. Mpaka dakika hizo tulizozungumza bado hiyo agenda tunayo, tumeshaifikisha kwa Wizara ya Fedha na wanaishughulikia kwa lengo moja kwamba hizo kodi zikiondolewa, walimu wetu wanaweza kuboresha maslahi yao, lakini zile shule zinaweza kuendelea kujiendesha hapa nchini kwa sababu zenyewe hazina ruzuku. Sasa ukizidisha tozo, kodi, ada na michango mingi, unalenga kujiua. Umuhimu wa hizo shule zinazalisha ajira za kutosha. Kwa hiyo nadhani kama ulivyonihoji kwamba majukumu yetu ni yapi, ni hayo mawili, lakini nimeongeza kwamba kwa faida Sisi tunafaida pande zote mbili, kwa mwalimu na kwa mwajiri. Kwa hiyo lazima watu wakafahamu hivyo.
Ni changamoto zipi ambazo mnakabiliana nazo chama cha walimu wa shule za binafsi nchini Tanzania na umuhimu wa mafanikio yenu katika kuboresha mazingira ya utendaji kwa walimu wa shule za binafsi nchini Tanzania?
Siku zote changamoto imebaki kuwa moja kwamba bado na hili jambo tumelizungumza sana na watu wa serikali na mashirika mengine ambayo tunashirikiana kwamba bado kwenye nchi yetu bado elimu ya vyama vya wafanyakazi ipo chini sana, si tu kwamba kwa wafanyakazi mpaka kwa waajiri. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa. Kwa hiyo uelewa wa vyama na uelewa wa sheria ya ajira na mahusiano kazini. Kwa hiyo tunahitaji kama vyama vya wafanyakazi na mashirikisho na serikali kwa jumla tuendelee kutoa elimu kubwa kwa waajiri ili waweze kuzifahamu hizi sheria za ajira na waajiriwa, ili sasa mwisho wa siku sasa, kwa sababu kama nilivyosema kwamba chama cha wafanyakazi ni daraja mahala pa kazi. Kwa hiyo linamwakilisha mwajiriwa na pia linamwakilisha mwajiri. Kwa hiyo wanakuwa na chombo ambacho kinawaunganisha kuweza kuzungumza mambo ya kazi ili kuweza kuongeza tija ya uzalishaji mahala pa kazi. Unajua sehemu ya kazi ambako hakuna migogoro, lazima uzalishaji pale utakuwa uko juu, kwa sababu wanafanya kazi kwa kuaminiana kwamba chama kipo, sheria zipo zinasimamiwa.
Nataka kujua ni kwa namna gani kama chama mnaongeza ufanisi wa utendaji wa walimu ambao ni wanachama wenu ili kuboresha utendaji wao katika maeneo yao ya kazi.
Tunatambua hilo kwamba kweli mwalimu mzuri ni yule siku zote anayepigwa msasa au yule anayejipiga msasa. Sasa kuna mambo mawili. Kuna mwajiri mwenyewe kuamua kwenda kumwendeleza mwalimu kumsomesha, lakini kuna mwajiri mwenyewe kuamua kwamba kuendelea kuwapa mafunzo kazini, na kuna mwalimu mwenyewe kuamua kujiendeleza. Sasa sisi maeneo haya yote tumeyafanyia kazi kwa kiwango kikubwa sana. Mwaka jana tulikutana na waziri wa elimu tukamweleza kwamba sasa umefika wakati sasa walimu wa nchi hii wasio wanabaguliwa. Unajua kuna shida ya kubaguliwa kwa walimu, walimu wa umma na walimu wa private. Sasa walimu wa private walikuwa wanakosa fursa nyingi za mafunzo haya ambayo yalikuwa yakitolewa na serikali. Yaani walimu wa serikali walikuwa wanapata mafunzo mengi mara kwa mara kwa sababu serikali ipo bega kwa bega na wao, hawa walikuwa wakisahaulika. Kwa hiyo hilo tulimwambia waziri na tumeendelea kusisitiza sana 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 kwamba tunashukuru Mungu kwamba tangu mwaka jana na sasa tunaona walau sasa kuna mwanga ambapo serikali imeshaanza walau kuwashirikisha hao walimu kwenye mafunzo kazini ambayo yanawafanya walimu waweze kupata ka msasa. Lakini tunaweka wazi waajiri kwamba ni jukumu lao sasa kuwasomesha walimu ambao wanahitaji kujiendeleza. Kwa hiyo mwalimu pale anapoomba kwamba akajiendeleze, waajiri wasiwe na kinyongo kwamba wanawakimbia, wawe tayari kuwasapoti, na wale walimu wanaoendelezwa wakishamaliza warudi kwa waajiri wao ambao waliwasapoti katika masomo yao, ili warudi kuendelea kuwafanyia kazi. Kwa hiyo swala hili kwenye maeneo ya kuwajengea walimu uwezo, sisi kama chama tumeendesha semina nyingi sana na bado tunaendelea, na nadhani hata mwezi huu tutafanya kongamano Mwanza kubwa sana ambalo linaangazia masuala ya kitaaluma hususan kwenye hii mitaala mipya ambao bado kwa walimu ya changamoto, sio tu wa shule za msingi mpaka wa sekondari. Kwa hiyo tutaleta wataalamu ambao wamebobea masuala ya mitaala mipya hii, walimu wataeleweshwa. Lakini kuna shida kwenye masuala ya uwekezaji, walimu wengi ni maskini. Kwa hiyo tutaleta wataalamu ambao wamebobea kwenye masuala ya uwekezaji, mwalimu ajifunze namna ya kuwekeza. Unajua kuwekeza unaanza na kile ulichonacho. Unajua watu wengi wanadhani kuwekeza eti mpaka upate pesa nyingi. No. Kile ambacho walimu wetu wanapata ndo waanze nacho kuwekeza. Lakini tumewaandaa namna ya kustaafu. Kustaafu unaanza maandalizi pale unapoajiriwa tu. Sasa waajiriwa wengi wanadhani eti kujiandaa kustaafu ni pale eti kama mwakani unastaafu unaanza leo, au mwaka huu unastaafu unaanza kujiandaa kustaafu. Hapana. Ndio maana tuna wastaafu maskini wengi. Wastaafu maskini wengi sio tu private, mpaka serikalini, kwa sababu hao watu hawakuandaliwa namna gani ya kustaafu.
Kuna umuhimu kiasi gani wa kuunga mkono jitihada ambazo zinafanywa na chama, lakini pia kutambua umuhimu wa chama kwa walimu wenyewe, kwa jamii na kwa upande wa serikali yetu?
Chama ndo chombo, ndo sauti. Umuhimu wa kwanza ni lazima walimu wajue kwamba huwezi ukapambana peke yako.
Na serikali haijawahi kusikiza mtu mmoja, na wala mwajiri hajawahi kusikiza mtu mmoja. Kwa hiyo walimu wetu wa shule za private kwa nchi nzima ya Tanzania wakihitaji mambo yao ambao wanadhani wanatamani kuyapata, ili tuweze kuyapata kwa urahisi, ni lazima kukiunga mkono chama. Umuhimu wa chama, chama kinajenga umoja na mshikamano. Kwa hiyo chama kinakuwa chombo cha uwakilishi. Chama kina nguvu ya kuweza kuzungumza na serikali. Ndio maana unaweza ukasema kama mwaka jana tukutana na waziri wa elimu, tukutana na waziri wa kazi, na bado tunapata fursa nyingi za kukutana na serikali kuzungumza mambo yao, kwa sababu serikali pekee ndio inayoweza kuleta ustawi wa mtu yeyote yule, awe ni mfanyakazi au asiwe mfanyakazi. Bila kuwa na chombo cha kutuwakilisha kwenye vyombo vya maamuzi kama serikali, inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo umuhimu ni kwamba chama ni chombo cha uwakilishi kuanzia kwa waajiri na kwenye vyombo vya maamuzi kama serikalini.
Nini wito wako kwa walimu nchini Tanzania tukiwa tunaelekea katika maadhimisho ya siku ya walimu duniani?
Kwanza cha kwanza mimi ninawatakia heri walimu wote, siku ya walimu duniani, walimu wote, walimu wa shule za umma na walimu wa shule za binafsi. Lakini wito wangu ni kwamba kwa walimu wa shule za binafsi ni kwamba tuendelee kuunganisha nguvu kwa pamoja, waendelee kujiunga na chama, kwa sababu hiki ndio chombo chao cha kuweza kuleta ustawi wa maisha yao.
Nashukuru sana katibu kwa kuzungumza nasi siku ya leo.
Mimi nakushukuru sana, tuko pamoja, asante sana. Mimi nakushukuru sana, tuko pamoja, asante sana.